Cha Kwaresma kinaanza na Jumatano ya Majivu. Inaitwa Jumatano ya Majivu kwa sababu katika adhimisho la ibada ya misa takatifu siku hiyo kuna madhehebu ya kuwapaka majivu waamini wanaohudhuria hiyo adhimisho husika. Waamini wanapakwa majivu kama ishara ya toba. Masimulizi ya wanahistoria kanisa wanatusimulia kwamba tangu enzi na enzi, wakirejelea maandiko matakatifu hasa kile kitabu cha Yona, katika mji wa Ninawi, watu walipotangaziwa juu ya hasira ya Mungu kwa sababu ya makosa yao, walipotangaziwa juu ya hatari ya kuangamia kwao, walijivika mavazi ya magunia na kugaragara katika mavumbi, ama ndio kugaragara katika majivu. Kwa hivyo majivu yanasimama kama ishara ya nje ya kutuonesha kwamba sisi tuna majuto kwa njia ya upotovu tuliopitia, na ndani mwetu katika mioyo yetu tunaona uchungu kwa kumkosea Mwenyezi Mungu, na hivyo kufanya toba. Tunapofanya toba, hatufanyi toba kama maigizo. Tunafanya toba kwa kuhuzunika na kusononeka ndani mwetu, lakini majivu tunayopakwa katika paji la uso ni ishara ya sononeko letu na kuhuzunika kwetu. Fundisho la kanisa linasema kupakwa majivu ndio kunasimama kama ishara ya kutubu na kama ishara ya kuomba msamaha. Tunatubu kwa Mwenyezi Mungu, tunaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa hakika makosa ambayo tumeyafanya ndani ya jamii ya wanadamu. Ndio asili katika ile kanuni ya toba, tunamuungamia Mungu Mwenyezi, lakini tunawaungamia na ndugu zetu. Kwa hivyo tunapopaka majivu, hatuendi kujionyesha kwa watu kwamba tuna majivu usoni, tuna majivu katika paji la uso. Ni kutangaza pia kuomba huo msamaha kwa wale tunaokutana nao, ni kuwatangazia kwamba tumewakosea ninyi katika maisha yetu, na kama tumewakosea ninyi, mtuhurumie, sisi ni viumbe dhaifu sana, hatuna thamani katika maisha haya tukiwa katika hali hii ya dhambi na ukosefu. Kwa hiyo majivu ni hiyo ishara kuainisha mwito wetu wa kuomba toba na msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kupitia kwa wenzetu. Kwa hivyo ni vema kwa Wakristo wa Katoliki kujumuika kwa pamoja katika umoja wetu katika ibada hizi za Jumatano ya Majivu, na tupakwe hayo majivu na tuanze huo umisionari wa kuwatangazia wengine nyakati na kipindi cha kufanya toba na kutumainia neema na huruma ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Kupaka majivu si jambo la kuigiza. Kupaka majivu si jambo la unafiki. Kupaka majivu ni tendo la kiliturujia. Kupaka majivu ni ishara ya toba. Kupaka majivu ni ishara ya kuthamini ukuu wa Mungu na udhaifu wa mwanadamu. Zaburi ya 8 inatutafakarisha mwanadamu ni kitu gani hata Mungu amtukuze. Mwanadamu si kitu isipokuwa Mungu ameamua kutunyanyua na kutustahilisha katika hadhi tulionayo. Tumrudishie Mungu sifa na utukufu kwa kutambua udhaifu wetu na kuonja nguvu ya utukufu wake katika maisha yetu anaporatibisha ratiba ya siku zetu na maisha yetu hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristu milele amina. Nikutakie tafakari njema ya kipindi cha Kwaresma, nikutakie mema mengi katika majitoleo na sadaka zako, nikutakie utangazaji mwema wa huruma ya Mungu kwa walimwengu. Mwenyezi Mungu atulinde na kutubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.